Wapendwa mapadri, mpendwa na mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa na mpendwa mama mkuu wa shirika la masista wa bibi yetu wa Kilimanjaro, mheshimiwa na mpendwa mkuu wa shule, wapendwa walimu, wapendwa masista wote, watawa wa kiume na wa kike, wapendwa wanafunzi wetu wa sasa na wa zamani, wapendwa wazazi, wapendwa vyombo vya habari, Radio Maria na Moshi Online TV mlioko hapa na wengine wote wenye mapenzi mema ambao tunasali pamoja wakati huu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo amemimina katika kituo hiki cha elimu cha shule ya sekondari ya Maria Goretti. Baraka zilizomiminwa hapa ni nyingi, ni nyingi sana, zinazoonekana na ambazo hazionekani, ni utitiri. Lakini pia hapo hapo hizo baraka zimekuwa na uhai wa miaka 24, sasa tunaelekea 25. Leo uongozi wa shirika na uongozi wa shule umependa tuzindue sasa rasmi mwaka wa jubilee ya miaka 25, Silver Jubilee. Ni zawadi kubwa sana. Miaka 25 si haba. Watu hapo wametembea, karibu wengine wanaanza kuwa mawaziri. Miaka 25. Kwa hiyo kwa haki kabisa tunapokuja kuzindua hii miaka 25 ya uhai wa shule, tungekuwa hatuna adabu wala heshima kwa Mungu Mwenyezi bila kwanza na kumpa shukrani kwa wingi wa baraka, kwa makuu aliyomimina katika kituo hiki cha elimu. Miaka 24, kwa hakika hata miaka 50 mahali pengine pengi sana hakuna maendeleo yaliyoko hapa. Miaka 24 mmeruka nyinyi, mmeruka, mmeruka. Wale watoto wa Yesu anasema tumepitiliza. Anasema sisi tulichangiwa tutoe 100,000, lakini tumeleta 250,000, tumepitiliza. Yani wamevuka, yani walikuwa wateremkia hapo njia ya kwenda hapo njia ya kwenda Arusha na kurudi Moshi. Sasa wakawa wakapitiliza wakaenda mpaka Usa. Wamepitiliza. Kwa kweli hapa mmepitiliza. Mmepitiliza kwa mbali kabisa. Lakini kwa hakika mmepitiliza kwa sababu ya uwepo wa karibu sana, uwepo wa Yesu wa karibu sana na nyinyi. Uwepo wa Yesu, uwepo wa Mungu na misaada yake yote kuwa karibu na nyinyi. Na hivi kwa dhati kabisa tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru kwanza. Tunatolea sadaka hii takatifu ya misa katika hii mesa yake takatifu tukimshukuru. Na hapo hapo tunaweka hilo ombi la kuzindua basi. Kuzindua. Hapo mambo yatakwenda vizuri. Tukisema tumekuja kuzindua, mnazindua kitu gani? Kwenye hiyo safari mmetembeaje? Mlichukuliwa na ndege? Mkakuta mko hapa? Hapana, kuna safari. Kuna safari. Mmetembea pamoja na Yesu. Mmetembea pamoja na Yesu. Mkatembea pamoja na watu wa Mungu kwa karibu kabisa.
Tukatembea na malaika tutakavyoona leo. Maana wakati mwingine hata hawaamini kwamba malaika bado wanafanya kazi. Wanaamini kwamba ni vyombo vya habari tu siku hizi na masimu ya aina nyingi nyingi ambayo yako kazini sasa hivi. Malaika wako kazini, bila wao hatuwezi. Ndugu zangu, tuko hapa kwa lengo hilo kubwa, na tunashukuru sana kwa wazo hilo kwamba tunapofikia mahali pa namna hii katika mwendo wa makuzi, ni vizuri tukatoa shukrani, na pia sasa tutangaze jubilei kama mama kanisa anavyotuagiza. Jubilei itangazwe. Jubilei itangazwe kwa haki kabisa, kwa sababu sio kwamba ni kwa kujiwekea sisi wenyewe, bali iko katika taratibu pia za kanisa na historia. Tunapofanya hivyo, tumejikuta leo pia ni sikukuu ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Malaika wakuu. Mikaeli tunaambiwa katika maandiko matakatifu kwamba maana yake ni nani aliye sawa na Mungu? Yaani anaweka alama ya kuuliza pale, ajitokeze huyo mtu. Ni nani aliye sawa na Mungu? Kuna mtu akajitokeza hapo? Basi ni yeye tu anabakia. Gabrieli maana yake ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ya ajabu. Ya ajabu. Ule ujumbe aliotoa ndio unatushangaza mambo yalivyogeuka pale. Ni nguvu ya Mungu. Rafaeli maana yake ni dawa ya Mungu. Na mkumbuka Rafaeli huwa hasemi sana na hatumfahamu sana kama tunavyomfahamu Mikaeli. Mikaeli anaitwa ni nguvu ya ni nani aliye sawa na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu baada ya kuumba wale malaika walikuwa ni wazuri tu wote. Walikuwa ni wazuri tu wote. Walikuwa sehemu nzuri, lakini kama kawaida wale malaika wakaanza kujiona sasa wao ni zaidi, kuna ambao wana nguvu zaidi, ni wazuri zaidi, wanapenda kumshauri Mungu. Basi wakaanza fujo. Ndio Lusiferi akajitokeza, akaanza kupigana na malaika wale walikuwa wazuri, na malaika Mikaeli mkuu ndiye alikuwa sasa mkuu wa kushindana na nani? Kushindana na Lusiferi. Wale malaika wabaya wakiwa wanaongozwa na Lusiferi walikuwa wanafanya mapambano makali waangushe ufalme wa Mungu. Na Mikaeli akasimama imara, na haikutumia muda wakaanguka. Nafikiri mmeshamwona malaika Mikaeli anapompiga Lusiferi, unalikuta liko kule chini kule, linafungua mdomo. Alitupwa chini kwa haraka kabisa. Nafikiri sasa ndio ikatokea ni nani kama Mungu? Maana walikuja kwa kasi sana hivi kwamba mtu angeweza kufikiri kwamba wangeingia mbinguni wabadilishe mbingu, lakini muda haukutumia, akaangushwa vibaya sana kule chini. Unamwona anahangaika kule chini. Alafu malaika Gabrieli yeye anaitwa ni nguvu ya Mungu, jinsi ambavyo ule ujumbe wake umeleta mambo ya ajabu kwamba wewe utakuwa mama wa mkombozi na hicho kitakachozaliwa kitaitwa ni mwana wa Mungu. Sasa kweli Bikira Maria aliposema ndiyo, fiat voluntas tua, pale pale alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Wanafunzi wa kipaimara wanatueleza, Baba Askofu, naweza kueleza hapo kidogo. Huyo Roho Mtakatifu sasa ni mwanamume au nikamwambia sijui. Andikeni barua kwa Mungu. Don't ask me stupid questions. Sasa mimi nitajibu nini hapo? Huyo Roho Mtakatifu, hebu tuambie sasa alikuwaje? Maana baada tu ya kushuka Bikira Maria akachukua mimba, alikuwa mwanamume. Nikamwambia si, I don't know. Send a letter to God. Sasa nguvu ya ajabu ni nguvu ya Mungu. Mungu mkuu anatenda kazi. Mungu mkuu anatenda kazi. Bikira Maria alichukua mimba ya Yesu pale pale aliposema fiat voluntas tua. Tunapokubali mapenzi ya Mungu ndipo Mwenyezi Mungu anaingia kazini. Kwa taarifa yenu, tunaposhupaa sana katika kukubali mapenzi ya Mungu, yani mambo yaende, tunachelewesha mambo, tunachelewesha maendeleo, tunachelewesha utakatifu. Aliposema fiat voluntas tua, pale pale akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. How I don't know. Hayo tunamwachia Mungu. Ni nani aliye kama Mungu? Hakuna. Imebaki hapo tu ni alama ya kuuliza.
Ajitokeze sasa aseme ni mimi. Hayo si maswali yetu. Sasa na Rafaeli anaitwa ni dawa ya Mungu kwa sababu gani? Kulikuwa na Tobi. Katika maandiko matakatifu kuna kitabu cha Tobi. Huyu Tobi alimzaa mtoto naye alikuwa anaitwa Tobia. Yule baba alikuwa anaitwa Tobia na mtoto pia alikuwa anaitwa Tobia. Sasa Tobia akawa siku moja akiwa amelala, yakaja mandege yakamwangushia uchafu katika macho yake, akawa kipofu tangu wakati ule pale pale. Kwa hiyo sasa akawa hivyo, mtoto wake akawa wakati mmoja anasafiri, akawa anasafiri na malaika Rafaeli akatokea, akawa anasafiri naye, akasafiri naye, akamwelekeza katika ile nchi aliyokuwa anakwenda. Yeye yule Tobia alikuwa anafikiri ni mtu, kumbe kwa kweli ni malaika. Akafika kule tena akafanya yale ambayo alikuwa ameambiwa akafanye, akawa anarudi. Akiwa anarudi, Rafaeli akamwambia, najua kwamba baba yako ni kipofu. Sasa chukua, nenda, unapovua samaki, mchukue ile samaki, uondoe ile nyongo, alafu ilete tusafiri nayo. Akafanya hivyo, wakasafiri nayo. Alipofika pale nyumbani akamwambia, ondoa hiyo nyongo, alafu uipake katika macho ya baba. Akafanya hivyo, Tobia akafunguka pale pale. Ndio maana anaitwa dawa ya Mungu. Anaitwa ni malaika wakuu kwa sababu mambo yao ni makuu, hayana maelezo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amewapangia malaika na wanadamu huduma zao kwa utaratibu wa ajabu. Malaika wameshiriki sana katika mpango mtakatifu wa Mungu, hususan wokovu wa mwanadamu. Malaika wamehusika sana. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya watakatifu malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, tafakari kubwa ambayo tunapaswa kuiweka mbele yetu ni jinsi Mungu anavyotujali, anavyohangaika na sisi. Yaani Waingereza wanasema God's major concern. God's major concern. Yaani ana concern ya hali ya juu na sisi. Hivi kwamba hatujui ni kwa nini Mwenyezi Mungu, yaani tulivyo wadogo, anakuwa na concern, yaani anakuwa na mahangaiko ya hali ya juu na sisi. Yaani anatuhangaikia. Yaani yeye kwanza kabisa akatuumba kwa mfano na sura yake. Heshima kubwa sana. Heshima kubwa sana kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mambo yakaharibika hapo katikati, akatuletea mkombozi kwa namna ya ajabu. Tena akapenda baadaye aishi na sisi. Yesu anaishi na sisi duniani. Anaishi na sisi. Sasa hivi hapa tunaadhimisha Ekaristi Takatifu. Tunapomleta hapa katika msingi wa imani na mwanga wa imani, si habari ya mkate, ni habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu mzima. Yuko hapa. However, on the ground of faith. Yuko hapa. Sasa Mungu akatupa jambo zito kama hilo. Mwanaye mpendwa kuja kuishi kati yetu kabisa. Anaishi kati yetu kabisa. Wale walio na imani kuu wanaweza kumkamata. Wengine wanasema, yani wanaongea na Yesu. Tunaongea na Yesu, tunafanya discussion ya saa moja tunamaliza. Yeye anakwenda zake na mimi nakwenda zangu, wakiwa comfortable. Ni kweli wenye imani wanaona mambo makuu wanapokuwa na Yesu, wanafanya mambo makuu. Sasa pamoja na heshima hiyo tena ukija, lakini pia akatupa watakatifu. Mama Bikira Maria ana nafasi ya ajabu katika historia yetu ya wokovu. Hata sasa hivi katika matembezi yetu, Mama Bikira Maria anatenda makuu katika nafsi za watu, katika jumuiya, katika familia. Mambo ya ajabu anatenda kwa sababu ile nguvu yake aliyepewa na Mungu. Lakini pia watakatifu wengine kama Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Maria Goretti, Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu Rafaeli huyu ambaye anatenda, Mtakatifu Rafaeli malaika ambaye anatenda makuu. Yaani wako watakatifu ambao tunapowaendea, maana ni wapenzi wa Mungu, wanatenda mambo ya ajabu. Sasa Mungu akatupa hao wote, lakini kama vile haitoshi akatupa tena malaika. Yaani malaika ambao watakuwa pamoja na sisi. Malaika. Yaani malaika. Leo tunaadhimisha sikukuu ya malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Tumeona kazi yao na bado kazi yao inaendelea, kwa sababu hawa tunaambiwa hawa ni wale ambao huko mbinguni kuna makundi ya malaika mengi. Hawa ni wale wanaopeleka ujumbe. Namuona Gabrieli amepeleka ujumbe kwa nani? Kwanza kabisa kwanza kwa Elizabeti, Kwa Elizabeth na Zakaria. Alafu akaenda akapeleka ujumbe kwa Bikira Maria. Alafu akaenda akapeleka ujumbe kwa Mtakatifu Yosefu. Alipomwambia Mungu alipomwambia nenda kumwambia Mtakatifu Yosefu amke haraka, amkimbizie mtoto Misri pamoja na mamaye, ni Gabrieli. Alafu akamtuma tena akamwambia nenda ukamwambie Yosefu na Maria warudi sasa Nazareti. Kwa hiyo ni mjumbe anatumwa kwenda kupeleka habari njema. Malaika yeye alitangaza ile habari njema kwamba alishinda lile jeshi na akauliza ni nani kama Mungu. Rafaeli ametumwa kwa vyovyote, ile dawa si ya kwake, anatumwa akamtibu Tobia. Sasa kuna malaika wengine pia, malaika walinzi. Ni hivi karibuni tu tarehe 2 mwezi Oktoba tutaadhimisha sikukuu ya malaika walinzi. Sasa swala linakuwa yani Mungu, yani kwa nini Mungu atuhangaikie hivyo? Mbona yani kutuumba tu kwa mfano na sura yake ni heshima kubwa. Angeishia hapa aseme you are so blessed, you are so exalted. Yani mmeumba kwa mfano na sura yangu, inatosha. Mkajitahidi sana mfanane na mimi. Lakini tena mkombozi wetu Yesu Kristo tena ikaenda kwa maajabu, ikawa kwamba baki na sisi duniani, hasa sisi wa kanisa Katoliki tuko na Yesu mwana wa Mungu wa milele kila wakati. Akatupelekea Roho Mtakatifu anayetuinua, anayetupa mwanga tuweze kuelewa mambo ya Mungu kwa haraka. Kama vile haikutosha, akatupelekea watakatifu Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, hawa watakatifu wengine wote wenye sifa za pekee mbele ya Mwenyezi Mungu, Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu Maria Goretti, Mtakatifu Thomas wa Aquino. Yaani kuna watu wengi ambao, watakatifu wengi ambao wako karibu na Mungu na tunapowaomba tunafanikiwa. Bado tena malaika. Kwa ndugu zangu, mimi ningependa tulione malaika hawa yani ni wa Mungu lakini pia wa kwetu. Hawa malaika ni wa Mungu lakini pia wa kwetu. Katika sala za asubuhi tumesali kwenye masifu ya asubuhi, anasema E Mungu, hao malaika wanaokuabudu huko mbinguni watulinde sisi hapa duniani. Na mahali pengine anasema hao wanao kuabudu huko mbinguni ndio hao hao wanaotulinda sisi huko duniani. Who are we? Yaani wale wanaomlinda Mungu, wanaomwabudu ndio hao hao wanatulinda. Kumbe ni heshima kubwa sana. Sisi tutambue mara nyingi heshima ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa kweli bila mastahili yetu. Tunapoadhimisha sikukuu kama hii na tarehe 2 tena tutakapoadhimisha sikukuu ya malaika walinzi, tukumbuke kwamba wapo kwa ajili yetu. Wapo kwa ajili yetu. Wapo kwa ajili yetu, lakini hatuwatumii. Ni wangapi kwa mfano malaika walinzi wana sehemu kubwa sana. Malaika walinzi wana sehemu kubwa sana. Sisi tunapoanza safari, daima tu lazima tusali Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe Baba. Alafu tunasema tuweke safari hii chini ya ulinzi na maombezi ya Mama Bikira Maria. Alafu tunasema Mtakatifu, Moyo Mtakatifu wa Yesu uturumie. Bikira Maria mama wa safiri utuombee. Mtakatifu Yosefu utuombee. Mtakatifu Kristofa utuombee. Kristofa ni nani? Kristofa ni nani? Ni somo wasafiri. Alafu malaika walinzi wetu mtuombee, mtulinde. Sasa hatusali, tunasafiri tu. Yaani tunasafiri tu, yani tumeshajiona kwamba sisi tutafika vizuri tu. Yaani wakati mwingine wengine wanapoona kwamba gari linaanza kuyumba, gari linaanza kuyumba, wanasema malaika walinzi wetu. Sasa ulikuwa nini ukuanza tangu mwanzoni? Yaani anaona sasa, yani uko kwenye hatari kubwa kabisa. Sasa malaika walinzi, damu takatifu ya Yesu, damu takatifu ya Yesu. Ndio damu takatifu ya Yesu inaitwa pale. Kwa nini ukuita pale mwanzoni ulipoingia kwenye gari? Sasa kuna madhaifu hayo. Na ni kwa nini wako kwa ajili yetu? Kwa nini wasipewe nafasi katika maisha yetu? Malaika walinzi wetu, tunapoanza safari tuwaombe watulinde. Kazi yao ni kutulinda. Wamesema, amesikia kwenye Injili wale malaika, Yesu anamwambia, aha, kwa sababu nimekwambia, nilikuona ukiwa chini ya mtini, umeamini, utaona mambo makubwa zaidi. Utaona malaika wakipanda na kushuka mbele ya mwana wa Adamu, mbele ya Mungu, yani mbele ya Yesu. Sasa malaika hao Ambao wanamshangilia Yesu, wanamwabudu, wanamwimbia masifu, wanapanda wanakushuka, wanapanda na kushuka, hao ni wakwetu pia, lakini hatuwatumii. Kuna watu wengine usiku wanapiga makelele sana, wanatusumbua, sijui anasema wako kwenye jinamizi, sijui anasema kwamba wako mahoteo ya shetani. Kwa nini unapatwa na mahoteo ya shetani? Usiku unaanza kuamka unapiga kelele tu. Oh, jamani naomba nionyeshe njia, nionyeshe njia, nimepotea. Yaani anasumbua watu wamelala. Sasa wanasema kwamba yanaweza kuweko mambo ya namna hiyo kwa wale watu ambao hawako vizuri Kikristo. Hakuna sababu ya mzunguko hapa. Kama wewe uko hivi hivi tu, huna alama yoyote, huna hata msalaba, huna rosari, huna maji ya baraka huko ndani, huna Biblia, unalalalala tu na wewe Mkristo Mkatoliki. Hayo mambo anasema majinamizi, sijui wanasema kwamba maoteo. Maoteo ya nani? Hayo maoteo ni nini? Unakuja, yani kuna maroho fulani yanayozunguka, maroho mabaya. Yanapoona mahali ambapo kumekaakaa, hakuna rosari, hakuna kitabu, hakuna maji ya baraka, hakuna nini, yanahamia hapo. Anasema ngoja tulale hapo usiku. Ni maroho yako tu yanalala hapo, ndio yanakusumbua, unaanza kupiga kelele, unatusumbua. Na ni kwa nini usiwe karibu na hizi alama takatifu, rosari, maji ya baraka? Unaposali jioni, sala kwa malaika mlinzi wangu, ipo kwenye vitabu. Eti wanafunzi, si ipo? Sasa kwa nini usisali kwa heshima tu, halafu jiweke katika ulinzi wa Mungu, nalala vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mengine tunajiachiachia mno. Kama tunaposafiri kweli wa Kristo, wa Katoliki, mimi nimeshangaa mpaka watu wakubwa kabisa wanaweza kuingia kwenye gari safari kubwa kabisa, hakuna hata salamu Maria, hakuna kusema tunajiweka katika ulinzi wako, hakuna. Sasa mnasafiri na nani? Who are you? Kwa hiyo umekuwa Mungu. Sasa mnapofika hapo Koroge, gari linaanza kuyumba, malaika walinzi wetu tuombee. Too late. Where were you? Too late. Sasa ninaomba mambo hayo tuyaangalie sana, hasa si wa Kristo. Sasa ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu leo na tunapofungua rasmi mwaka huu, mwaka wa maandalizi wa kujiandaa kwa jubilei ya miaka 25, tumesema kwamba kwa kweli kuna kila sababu ya kushukuru na kuna kila sababu pia ya kufungua mwaka wa namna hiyo, kwa sababu tunaingia kwenye phase nyingine, tutaadhimisha, lakini wakati huo huo tutafungua mwaka wa 26. Tutaanza kujiandaa kwa jubilei ya miaka 50. Kwa inafaa kabisa hata hawa watu ambao tumekutana nao leo katika liturujia tuwaweke katika safari ya maandalizi, lakini pia hiyo safari ya kwanza jubilei ya dhahabu, jubilei ya miaka 50. Tumpe Mwenyezi Mungu nafasi ya pekee katika maandalizi haya. Tunaposhukuru leo, kwa hakika tunashukuru, na naomba tuendelee kushukuru. Tuendelee kushukuru. Wataalamu wanatuambia moyo usioshukuru huondoa yote. Yaani kama hatushukuru, Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe wakavu mara moja. Tuwe watu wa kushukuru daima, sio kwa leo tuendelee kushukuru. Lakini katika mwaka wa maandalizi sasa tusafiri na Mungu. Kuna safari hapo ya mwaka mmoja. Tusafiri pamoja na Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo yako katika taratibu ya kipindi hiki. Tusafiri pamoja na Yesu. Anatuambia mimi ni njia na ukweli na uzima. Tusafiri wenyewe, tusafiri pamoja na Yesu. Tusafiri pamoja na Mungu Roho Mtakatifu. Tuombe daima maongozi ya Mungu. Maongozi ya Mungu katika hili ni nini? Maongozi ya Mungu ni nini? Tusafiri pamoja na waombezi wetu. Tuwe na novena mbalimbali za kushukuru Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yoakimu, Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu Antoni wa Padua. Tuwe na novena mbalimbali za kushukuru, lakini pia kuomba, kujiandaa vizuri yale ambayo tumepania katika kipindi hiki yaweze kuwa ni kwa kadiri ya mpango wa Mungu, kwa kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Tuombe malaika walinzi wetu watuongoze, tusiende wenyewe tu. Katika masomo ya Jumapili iliyopita, Mwenyezi Mungu amerudia tena, ametukumbusha tena mafundisho makuu ya Jumapili iliyopita. Mungu anatukumbusha tena kwa kinywa cha Nabii Isaya akisema kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, na njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu, na njia za Mungu sio za kwetu. Lakini sisi lazima sasa hapo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu tuombe ili tuweze kuyawanisha mawazo ya Mungu na mawazo yetu, mipango mitakatifu iliyo katika moyo wake na sisi. Tuingie hapo, tusafiri kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tusiposafiri kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, tutakuwa na taabu sana huko njiani, tutapata shida sana, alafu baadaye tutafeli. Tusiende wenyewe, tuombe daima neema ya kuyawanisha mapenzi ya Mungu, mpango mtakatifu wa Mungu na mimi. Yaani iwe ni kwa mtu binafsi, oanisha. Omba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kufahamu ni nini hasa Mungu ana nini katika moyo wake mtakatifu. Hii ni taasisi. Tumewania mambo mengi mwaka huu, tusiyafanye wenyewe, tuyaweke mbele ya Bwana, mbele ya Mungu, mbele ya Yesu daima, mbele ya Mungu Roho Mtakatifu, tukiyaombea ili tuweze kusaidiwa, ile neema ile iweze kutusaidia tuweze kuanisha mpango wa Mungu, mawazo ya Mungu. Mungu anaiwazia hii shule nini hii katika haya matayarisho ya miaka 25. What is found in the heart of God? Kwa sababu tukifahamu hilo na tukatembea nalo, basi tutaona uzuri wa ajabu, uzuri wa ajabu katika maandalizi hayo na katika kilele. God will be with us. Jesus will be with us. The Holy Spirit will be with us. The angels will be with us. Kutembea na Mungu kuna mafanikio makubwa. Tutaona mambo ya pekee. Niwaambie kitu kwa sababu tunapozungumzia juu ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uje. Hivi nyinyi mnafikiria ufalme wa Mungu ni nini? Ni kama wingu litakuja siku moja literemka hapa, yani linang'aa kabisa kabisa, alafu tukasema ndio ufalme wa Mungu. Yaani hapa kuna ufalme wa Mungu. Ukiingia kwenye hii shule, yani there is a God's kingdom, usafi. Yani unaingia hivi tu moyo unatulizwa. Unatulizwa tu. Ni kweli. Ni kweli tu. Yani angalia. Angalia tu, yani angalia hizo pavement zilivyowekwa tu. Yani scientifically unatembea tu. Yani una sababu ya kuogopa kwamba utaanguka. Yani kwa kweli tunapokwenda, yani sehemu nyingine basi huko parokiani tunapoelekea tunapita sehemu nyingine, sehemu nyingi, jimbo lote la kwetu kuanzia kule Arusha mpaka kule Kenya. Yani wakati mwingine uteremke huko. Yani unateremka kwenye, yani umeshaingia, yani kwenye uwanja wa kanisa kabisa, ni kwenye taasisi kabisa, unateremka yani kwenye vumbi, kwenye mchanga. Yani sasa katibu kazi yake anakuja anapangusa pangusa kwa handkerchief, tuweze kuingia kanisani. Namwambia Father, acha tu, Mungu anafahamu. Sasa when you enter here, when you enter here, when you enter here, yani unaingia, yani unakwenda tu, unakwenda tu, yani ni pazuri tu, pazuri tu. Nikaingia tu, nikaingia, nikapelekwa mpaka kanisani, katabernakolo kazuri tu, kametoka Roma. Unaingia. Sasa niwaambie kitu. Nyinyi mnazungumzia ufalme wa Mungu kwa mbali kabisa. Ufalme wa Mungu ndio huu. The beauty of God is found here. The beauty of God is found here. Really? Yaani uko hapa. Mtu akiingia pale tu atafurahi, atasema hapa kuna masista, nani hapa, pale kuna askofu, kuna mapadi, kuna watu wamekaa vizuri, watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Tanga. Ukija huku kuna wanafunzi. Kuna wanafunzi wametulia, wako kwenye white, ukiona wengine kule wako kwenye high stage. What a wonderful place. Sasa ndio ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unaonekana. Na ni vizuri tusianze kuona ufalme wa Mungu katika ndoto ni kitu cha juu kabisa. Alama za ufalme wa Mungu uko hapa. Alama za ufalme wa Mungu uko hapa. Na pale mwanzoni tumesema kwamba tunampa Kristo sifa na utukufu kwa sababu katika hii safari ya miaka 24 ametembea na hii taasisi. Haingeliwezekana kabisa mambo mazuri namna hii yakafanyika kwa muda wa miaka 23, 24. Ametembea hapa. Kuna Mungu, na kama kuna Mungu katika maumbo kuna ufalme wake, au? Kwa hiyo ndugu zangu, na ndivyo ilivyo, iwe ni kwa mtu binafsi, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa taasisi, kwa parokia, kwa jimbo, tutembee na Mungu.
Tufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyonayo katika moyo wake, alafu tuyalete yawe kwetu. Hapo si rahisi. Ni lazima kuwa watu wa sala, ni lazima kuwa watu wa tafakari, ni lazima kuwa watu ambao tunafanya tafakari kwa neno la Mungu, tunamsikiliza Mungu, tunamsikiliza Mungu katika sala, katika kuabudu, katika neno lake takatifu, katika viongozi wa kiroho, mababa wa kiroho wanapotuelekeza mambo, unakuta huko Mwenyezi Mungu anaongea na sisi. Tunakuja tunayaweka katika matendo, na tusifanye mambo hivi hivi, mambo yaliyo katika utaratibu tuyafanye novena. Tufanye novena. Kwa bahati nzuri nyinyi mnafundishwa na masista, ni shule ya masista hii. Fanyeni novena. Fanyeni novena. Fanyeni yani mpaka mpate. Yani Mungu anataka tufanye nini? Kama ni barabara ipita hapo sawa, hiyo barabara ipite vizuri. Kwa sababu tunaweza kujenga orofa hapa kwa haraka haraka, yani ikawa ni orofa ya kwetu kama ule mnara wa Babeli ukaanguka, kwa sababu haukujengwa na Mungu. Lakini tunapofanya pamoja na Mungu, matokeo yake ni mambo mazuri kama tunaona hapa leo. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu, tuanze safari ya maandalizi tukiwa tunajua kwamba huyu Mungu ambaye amekuwa na sisi huo muda wa miaka 24 tukaweza kuwa na mambo mazuri namna hii, katika huu mwaka wa maandalizi atakuwa na sisi. Atakuwa na sisi kwa namna hiyo hiyo hata zaidi. Na basi atatuingiza katika kipindi kingine cha kujiandaa kwa jubilee ya miaka 50 ya taasisi hii. Tumuombe Bwana Yesu awe pamoja na sisi, tumuombe, tuombe watakatifu watuzunguke katika mwaka huu, na malaika wetu walinzi na malaika wakuu wawe waombezi wetu na wawe wanatulinda katika hatua zetu zote tunazofanya katika maendeleo ya safari ya mwaka huu mzima. Tumsifu Yesu Kristo.